Bana Hamisa tena na Alikiba huko, mambo ni moto, story ni nzito kweli. Na ukizingatia pia hii ni time ambayo Diamond Platnumz, mimi naweza nikasema mambo yamemkalia kohoni. Hakuna sehemu ambayo iko fresh na inaenda poa kwa upande wake kwa zile kapo zake ambazo mimi na tumekuwa tukizifahamu. Unajua pia kama Tanasha Donna juzi ama jana pia ametuwekea wazi baby wake mpya Mr. Madevo kutokea Nigeria. Lakini pia ukirudi kwa Zari the Boss Lady unafahamu kile ambacho kimekuwa kikiendelea since juzi hapa kupitia mitandao yetu ya kijamii, unajua kinachoendelea. Ukirudi kwa upande wa Hamisa ndio hivi tena. Hii ni cycle ambayo Diamond Platnumz amepata nayo familia. Ukirudi kwa upande wa Zuchu unajua pia kile ambacho kinaendelea, kwa sababu imefikia time pia imebidi mpaka Zuchu aweze kudropisha matusi fulani hivi kwa ajili ya Simba bwana Diamond Platnumz, namna ambavyo kamboa kwa kile ambacho amekifanya, namna ambavyo zile kisses na vitu vingine zimeonyesha kupitia Netflix. Sasa Hamisa Mobetto bana na Ali K, Ali Kiba, Ali King mwenyewe, kile ambacho kinaendelea kwa upande wake ndio imekuwa gumzo. Wengi wanadai pia kwamba sababu kubwa ya Hamisa Mobetto kuwa karibu na Alikiba ni kwa sababu anajua pia kwamba Diamond Platnumz hii ni time ambayo maybe bro yetu bana anahitaji faraja fulani hivi na nini. Lakini pia wengine wanasema Hamisa bana na maisha yake tu, hiki ambacho amekifanya kwa Kiba hakihusiani kabisa na Diamond Platnumz. Kwenye jumbe za watu wengi wanasema ni ukweli, inawezekana ikawa ngumu pia sasa hivi kwa Diamond Platnumz kwa wanawake hawa ambao wamezaa nao kupunguza hata kutoa yale mahitaji kwao, kwa sababu wengi wame move on sasa hivi. Unajua ni nini? Kuna time ambayo mimi na wewe tulizungumza sana kupitia hapa Hot Chamber kuwa kunaonekana kuna ugumu fulani hivi kwa wanawake ambao wamezaa na Chibu ku move on, kuendelea na mahusiano mengine. Wamekuwa ni watu ambao wanajivunga sana kuweka wazi mahusiano yao. Lakini Zari the Boss Lady kama mama, kama bi mkubwa alikuja akafungua njia, vitu vikaenda sawa, mimi tulienjoy pia au vipi? Na tukasema do, at least Zari amelianzisha. Alikuja pia akavishwa mpaka pete, japo mahusiano yake ya nyuma mengi tulikuwa tuelewi. Imekuja pia kwa Tanasha Donna akajivunga, lakini akaona no, siwezi. Though naweza nikasema ilikuja kwanza kwa Hamisa, kwa sababu Hamisa pia alikuwa mtu wa kujivunga sana. Ilianza kwa Rick Ross, ikaja kwa Ally Kamwe, like now ipo kwa Ally Kamwe. Ila tukio lake na Alikiba limewashangaza watu wengi sana kwa sababu moja tu. Alikiba ni moja kati ya maadui wakubwa na masimu ambao wanashindana sana kwenye game ya Bongo Flava na Diamond Platnumz. Hawakai meza moja since wameanza mziki, hawakuwahi kusikika pia kwenye ngoma moja mpaka leo. Na moja kati ya jambo ambalo limekuwa linafurahisha watu wengi limesimama ambao wamejiwekea kwenye kazi zao, though Diamond Platnumz ameonekana kuwa tayari kumaliza tofauti zao. Mara nyingi sasa hivi Hamisa amekuwa mtu wa kuweka boundaries na familia ya Diamond Platnumz, anakuwa na mipaka mingi sana, hajoin, habong, amekuwa hawezi kubeng nao pamoja kwenye vitu vingi, ila ni mtu ambaye anakuwa sana kwenye upande wa adui wa Diamond Platnumz. Juzi hapo nakumbuka pia kama Konde Gang pale kwa bwana Konde Boy Hamo aliweza kuposti pia picha ya Hamisa Mobetto akamsifia sana na akamwambia pia kwamba Hamisa ni mzuri, lakini anashangaa kwa nini wanaume wengi hawawi proud na Hamisa wanapokuwa kwenye mahusiano yake. Jana ni siku poa sana kwa Hamisa kwa sababu ilikuwa juzi, of course, kumradhi, usiku wa manane ambapo Kiba alikuwa na show yake kipande cha Element na alikuwa na bidada kutokea Nigeria anaitwa nani huyu, jina linatoka tena bana, Aista, kitu kama hicho. Baada jina limenitoka izee, utaniweka sawa. Pia tunakumbuka kile ambacho Kiba kakifanya bana. Hamisa aliibuka kwa ndelemo vifijo, akienda kumtunza Alikiba. Watu wanajiuliza huo ukaribu wa Hamisa na Kiba umeanza lini huo? Ilifikia time Kiba akamwambia Hamisa, mtuliza huo mzigo, yani mkwanja, kwa sababu alikuwa anamtunza pesa nyingi. So bwana Alikiba akamwambia piga chini kwanza bana na watoto na vitu kama hizo hapo. So Hamisa akawa amepunguza kumtunza. Okay, baba za phone na vitu kama hivyo hapo. So hivi ndivyo mambo yanavyokwenda bana. So Hamisa bana yeye kaona hebu ngoja mimi nikupigie kwenye engo ya bwana Alikiba huko. So mimi nafahamu hawana mahusiano kama watu ambavyo wanadai kwenye ma comments huko. Wengine wanasema eti Alikiba si mtoto wa Kiislamu bana, dini inaruhusu. Hii ni time pia ambayo Simba na Zuchu hawaendi poa kabisa. Yaani vitu haziendi, kila mtu kashika hamsini zake. Hivi kwa mfano unaweza ukavaa viatu vya bwana Chibu sahi hapa alafu ukaongea na mimi kweli?
Vitakutosha kweli. Oi, hii hapa ni Hot Chamber, kazini wako mimi Samba. Baadaye tagumiana hapa hapa mjengoni. See you next time until.